We KWA MBAE boy, the trading boy, situation got worse. Okay, where are these philanthropists? Where is Eric Omondi? Where is Karangu Muraya? Where is Mike Sonko? Where is Dan Wema? Mbona msiingililie aka katoto kwa sababu brathake ako admitted pale Kenyatta National Hospital akiwa na throat cancer. He has been there for 4 months. Mbona msiingililie huyu mtoto before the situation got worse? At least huyu mtoto asaidike. Kama ni kuchinjwa achinjwe, kama ni machemotherapy, kama ni ma whatever afanyiwe as soon as possible. At least we save the life of this boy, kwa sababu Mungu na yeye amesema, akisema atakubariki hakuna atakayekuzuia, eh? Mungu mwenye aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. We ule Musa Kihara ama KWA MBAE mtoto ule ameenda viral akisema kwao ni KWA MBAE, akielezea direction. Nimeona huyo brother yake amelazwa pale Kenyatta National Hospital na ako na throat cancer. Yaani mpaka nikajiuliza throat cancer inatoka wapi kwa watoto? Ai, ni mama. Yaani hapa hata hapa unashindwa throat cancer kwa mtoto bana. Eh? Throat cancer kwa mtoto aje sasa? Eh? Aje sasa? Mimi hata magonjwa zingine zinatokanga wapi? So guys, I just want to thank TikTokers, the likes of Obidandela, the likes of Kawira, wamejitokeza na kwenda kusaidia huyo mtoto pale Kenyatta National Hospital. And what I'm praying for, please, kama mtasaidia huyo mtoto, muavoid shortcut. I know you TikTokers, munaendanga kwa mtu sasa, wamejazana hapo kwa hospitali mpaka mtoto ana suffocate. Wameenda TikTok live na masimu zao badala watengeneze paybill. I wish, au I wish, na sijui Eric Omondi ako wapi, sijui Mike Sonko ako wapi, sijui Dan Wema wako wapi, sijui Karangu ako wapi, au ma philanthropist Karangu Muraya. By the way, I'm sorry for Karangu Muraya, wacha tumu exclude kidogo juu brother yake aliweza kuaga. But where is Eric Omondi of all people? Hmm? Where is Eric Omondi? Eh, manzijo. Ah, watu nakwambia Eric Omondi akienda kwa hiyo hospitali na inaonekana hii ni kitu genuine, kwamba hii case ni kitu iko genuine, kwamba hii huyu mtoto anaitwa Musa Kihara ako na watoto wengine siblings 5, wote kwao wako sita, baba na mama wote wako nane, na hata hawana choo. Nyumba yenye wanalala ni one room ya mbao. Imagine. Imagine. Lakini wakatumiwa Destiny Helper kupitia hao watoto wote wakatumiwa huyu mwenye anaitwa Musa Kihara akuja alete mwangaza kwao. Amini usiamini, hey, Mungu anatendanga miujiza. But guys, what I'm because sijui vizuri sana hii kansa iko level gani. Si mnajua kuna kuanga stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Stage 4, kansa ikifika stage 4, not unless God aingililie, hiyo haiponangi. But juu huyu mtoto anaona hata hiyo kansa inaweza kuwa ni level 1. Ama maybe ikuwe sio kansa, maybe madaktari walikosea. Haki si ikuwe hivyo. Mtoto mdogo anatoa kansa wapi haki? Ni shetani ama ni nini? Ama ni Mungu tu aliumba huyo mtoto akuwe na kansa ndio at least hiyo familia ikuje sasa isaidike. Mimi sielewi. Like sielewi guys. Hmm? So tuombe hii familia. I wish Eric Omondi anaweza ingilia. Juu unajua saa hii kama hiyo masaa yote tangu unajua nyinyi hamjui kama hii video ilichukuliwa kitambo. By the way, wacheni niwapee story. Hii video si shule zilifungwa kitambo.
Hii video ilichukuliwa kitambo na huyo mtu wa nduthi. Sasa mtu wa nduthi hakuipost immediately after kuichukua. Sasa huyo mtu wa nduthi akakaa akakaa akiendelea na kudelete mapicha na mavideo kwa simu yake. Ai, akapatana na hiyo video ya KWA MBAE, hiyo ya Musa Kihara. Ndio sasa akaanza kuisikiza. Akasikia ikiwa funny. Ukifika hapo KWA MBAE, unajua hapo KWA MBAE, hapo kwa Ngomrithi. Kwetu ni hapo. Unaona hapo kwenye hakuna gate, kwetu ni hapo. Ai, akaona ai hii video akacheka akacheka akasema, ah, hii nikirusha kule kwa mtandao, at least nitakuwa recognized, nitapata likes, nitapata likes, nitapata comments. Huyu jamaa wa nduthi mwenye alichukua huyo mtoto video hakuwa anajua kama akipost hiyo video itaenda viral na hiyo video itafanya hao watoto wasaidike, mtoto mwenye ako Kenyatta alipiwe mabills, au watoto wajengewe choo, wajengewe nyumba ya kifahari. Hakuwa anajua. Yeye alikuwa na post for likes and comments only. Sasa ndio ai akaona akaipost. Kuipost hata hiyo video haikumaliza hata siku moja, video ika pop up, ikaenda viral. Watu wakaanza kuishare, watu wakaanza kuifanyia ma challenges. Ai, watu wakaanza kutafuta huyo mtoto wa KWA MBAE ni nani. Ndio watu wakaingia kwa inbox ya huyo jamaa wa nduthi wakaanza kumwambia, tupeleke kwa huyu wa Mbae. Watu walikuwa wanaenda huko na mashopping. Mama wa Mbae anashtuka. Saa hizo hata ana bra, hata hajavaa panti. Hata kwa hao hakuna choo, hakuna hata gate. Hata hawakuwa wamepika hiyo usiku, walilala hivyo. Mama wa Mbae anasema walikuwa wamepika kunde peke yake ndio walikula. Alipea watoto wakakula wakalala. Na wanalalanga hivyo. Juu sasa baba yao aendangi kazi, aliacha kazi vile huyu mtoto alikuwa admitted pale Kenyatta National Hospital na haku give up. 4 months huyo mtoto amekuwa kwa ICU. Baba yake amekuwa kwa njia. Kila kukichapo kwa njia, kwa njia, na anaendanga Kenyatta na mguu na anarudi kwa miguu. Hata miguu zake ukiangalia saa hizi zimefura. Anaenda na miguu, anarudi na miguu. Anaenda tu kuona mtoto wake vile yako. Ana fare, ana nini, ana hata nini. Lakini miujiza ikatendeka. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. We, sema maajabu ya Musa. We, Mungu anakujanga hivyo. Mungu anakujanga hivyo yani. Tuamini kwa akili zetu kana kwamba there is God who is in heaven. Mwenye huwa anajibu maombi ya kila mtu, mwenye huwa ananyeshea mvua wabaya na wazuri, mwenye huwa ananyeshea mvua kila mtu. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndipo nasema omba, omba utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Just keep praying. I know you are going through a lot, but keep praying. Mungu mwenye alikuumba ako na sababu kwa nini alikuumba. Uko na sababu kwa nini saa hii unapumua, haujazikwa, hauko jela, hautumii mashini yoyote, uko na kila kitu. Mungu ako na sababu yako ya kukua hivyo. Whatever you have been praying for, may it be answered in Jesus' name. I know most of you Kenyans wenye wana watch hii video ni wenye wako Gulf. Wanapitia mengi, kurushiwa mate na watoto, kuambiwa warudie kazi yenye wamefanya, kukatazwa chakula, time yenye unalipwa unafanyishwa kazi kama punda, eh? Yaani unadhulumiwa, saa zingine unaambiwa hata sijui unanuka, lakini Mungu ndio alikutuma hapo hapo. Jiulize kwa nini Mungu hakukutafutia kazi hapa Kenya.
Lakini aliona ni vizuri upande ndege uende huko Uarabuni ukatesekee huko. Mungu ako na sababu. Najua wengi wenu ni wale wenye pesa zenu zilitumika vibaya kwa contract yako ya kwanza, lakini Mungu ako na sababu. Rudi tu tena Gulf. Mungu ako na sababu kwa nini pesa yako ya contract ya kwanza ilitumika vibaya. Mungu ako na sababu kwa nini pesa yako ya kwanza ilikuliwa. Haina haja ujinyonge, ukunywe sumu. Trust the process, keep praying for what you want in your life and God will answer it in Jesus name. So manzi, tuendelee na kuombea huyo mtoto mwenye ako pale Kenyatta National Hospital apokee uponyaji wa haraka, na kama itawezekana muende pale kwa TikTok, muende kwa Facebook, mali mtaona hiyo video ya Mbae, mutag Eric Omondi. My friend, nawaambia Eric Omondi akifika hapo, ai, nyinyi mnasema nini? Acheni hata nimalize hii video, nilalishe katoto kangu.